Muda wengine tulishuhudia thank you, lakini sasa hivi kumekuwa wanasema kimya kirefu kitakuja na mshindo.
Sahihi kabisa. Yeah. Na sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza. Walikuwa kimya hivyo hivyo kuelekea dabi tukawashona pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukimya umekuwa propaganda yao kubwa ya kudanganya watu, na sisi hatuwezi kuwaingilia kwenye ukimya wao, kwa sababu unajua unaofanya usajili unachukua wachezaji wazuri, hausajili bangi kwamba uichukue alafu uifiche, unachukua players. Na sasa hivi ukiangalia kwenye dirisha la usajili, wachezaji wale grade A kwa maana ya top player, zile top signing zimeshafanyika. Utaona wenzetu Esperance de Tunis, utaona Mamelodi Sundowns, utaona Zamalek, utaona wenzetu huko kina Wydad wameshafunga hayo mambo ya usajili, watu wapo kwenye pre-season wanajiandaa na timu, na sisi Young Africans tumeshafunga hilo zoezi la usajili, tunaendelea na shughuli nyingine, kwa maana tunasubiri pre-season ije tuanze kujiandaa. Kwa hiyo sisi tunakwenda na program yetu, kutambulisha majembe yetu ambayo tunaamini ni wachezaji wa viwango vya juu, sio wachezaji wa kufichwa fichwa hivi, hapana. Ni wachezaji wa viwango vya juu ambavyo ukiwatambulisha dunia inasema kwamba yes, hawa ni top players wamejiunga na club kubwa.
Kumbe usajili huu haujaja tu ghafla, tayari mipango ilishafanyika. Sasa hivi kinachofanyika ni utambulisho tu.
Ni utambulisho tu, utambulisho wachezaji kwa mfano ambao wataingia, ratiba yao ya kuwasili ndio tutakwenda nayo. Ataingia lini, tutakuja tunamtambulisha, ataingia hii tunamtambulisha. Baada ya hapo tumesema tarehe 30 ndio itakuwa siku ya mwisho wachezaji kuripoti kambini. Tarehe 1 wataanza mazoezi baada ya kufanyiwa kidogo check up na nini, tarehe 1 wataanza pre-season yetu. Kwa hiyo sisi ukiangalia ratiba yetu iko fixed na haina siasa ndani yake. Ratiba iliyokamilika, tumezingatia maandalizi mazuri ya timu na tunataka tuipe timu muda wa kutosha kuweza kujiandaa.
Hatujapata muda mzuri wa kumzungumzia Moussa Balla Conte. Hebu leo tupate nafasi hiyo ya kumzungumzia.
Hapana, hapana, hiyo sio kazi yangu. Moussa Balla Conte anatakiwa ajizungumzie mwenyewe kwenye pitch. Hayo mambo ya kuzungumzia wachezaji hayo kunini nimeshayafanya, nimeshamaliza. Sasa hivi tumekuja kwenye stage nyingine. Focus ya taasisi yangu sasa hivi sisi ipo kwenye kufanya vizuri kwenye Champions League. Kwa we need our player waseto na wawe tayari kwenda kiushindani. Kwa hiyo hatupo hapa kumpromote mchezaji, kumpa hype na kila kitu. Tumegundua haina faida yoyote zaidi ya kuongeza tu pressure kwa mchezaji. Kwa hiyo tutafocus, tutambulisha mchezaji wetu, atakwenda kwenye pitch, alafu yeye atajitambulisha kwa wanachama na mashabiki yeye ni nani uwanjani.
Uwanjani.
Jana umemtambulisha Offen Chikola na moja ya kitu ambacho umekiandika ni kwamba umetoka kuangalia klipu zake ukaona muda wa saa 8 umemchelewesha sana.
Kwa hiyo kweli nasubiri. Yes. Yes. Yeah.
Tumzungumzie kwanza, kwa nini Chikola?
Yes. Chikola nafikiri ukitafuta wachezaji wa Kitanzania watano waliofanya vizuri msimu uliopita, Offen Chikola jina lake limo. Lakini ukija kutafuta mawinga kwenye ligi, haijalishi Mtanzania au ni mchezaji wa kigeni, watano waliofanya vizuri mawinga wanaotumia mguu wa kushoto, Offen Chikola jina lake litakuwepo. Amekuwa na season bora sana, lakini hii ni season ambayo ukihoji watu wengi wamemshuhudia Chikola kwenye mechi kubwa, hawajamuona Chikola kwenye season ikiwa inaendelea. Maana yake ni kwamba zile mechi za mapema ambazo watu walikuwa hawaziwekei maanani kuzifuatilia ndo zimemchelewesha pengine kufika Yanga mapema, kwa sababu watu walikuwa hawaoni kwa, lakini jamaa ana quality kubwa sana, na quality yake nafikiri kwenye ligi yetu ni yeye, Tepsi Evans na wako kama watatu hivi ambao wana hiyo quality ya kucheza kwenye wingi ya kulia, kwa maana upande wa kulia akiwa anatumia mguu wa kushoto, anakimbia, ana cut in kuja ndani, alafu ana kevu mpira. Duniani sasa hivi tunaye Lamine Yamal mwenye hiyo quality, lakini nyuma mchezaji ambaye alikuwa ni mashuhuri mkubwa alikuwa ni Arjen Robben. Yaani wewe beki unajua tu kwamba Offen Chikola atoka hapa atakimbia mpaka pale, alafu atacut in, atakevu ule mpira. Wakati gani atacut in, wakati gani atakevu, ndio swali ambalo mabeki wengi na makipa wengi waga wapati majibu. Even Djigui Diarra, top goalkeeper, kipa bora kabisa wa miaka yote hapa Tanzania, alikosa majibu ya swali la mguu wa kushoto la Offen Chikola. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, na falsafa ya uongozi wa Yanga chini ya rais wetu Engineer Hersi Said ni kuwapa nafasi wachezaji wa Kitanzania wanaofanya vizuri watimize ndoto zao kucheza Yanga. Yaani Yanga pasiwe pagumu. Ukipambana, ukionyesha, unakuja Yanga Afrika, maisha yako yanabadilika. Kwa sababu ukija Yanga unapata makocha wazuri ambao watakutrain, utapata wachezaji wazuri ambao utatrain nao, lakini pia utapata training facility nzuri za kufanya wewe udevelop kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini Offen Chikola Atakuwa faida kwa Yanga na kwa taifa kwa ujumla siku zijazo inshallah.
Kuna vyuma 7 ambavyo ulisema vitatua Jangwani kwa msimu huu, na mpaka hivi sasa tayari viwili vimeshatambulishwa ukiacha Mudathir.
Na leo tena
Leo cha tatu.
leo tunafanya utambulisho mwingine leo, yes.
Cha ndani.
Nikitoka hapa usiwe na haraka.
Tulie.
Nikitoka hapa naenda ofisini, nikifika ofisini pale na kwenda kuangalia taratibu zote. Baada ya hapo tunaachia chuma. Kwa hiyo leo nafikiri huenda jua haitazama. Huenda jua haitazama, tukawa tumeshaachia utambulisho mwingine. Uzuri je, ukishakuwa na wachezaji wazuri, yani huhofii asubuhi, mchana, usiku, wewe unaachia tu.
Wakati
Si una top player. Ukishakuwa unajua wazuri huwezi kuwa na wasiwasi. Maana nawaambia Yanga haichukui bangi. Yanga inachukua wachezaji. Ukichukua bangi maana yake unaangalia maafisa usalama wako wapi, nini, unapita huku, maana umeingia huku, unajificha ficha. Yanga inachukua players wazuri. Kwa hiyo muda wowote, iwe ni jua, iwe ni kiza, sisi tunaangusha vyuma tu.
tutarajie pia utambulisho wa jina wako Eli.
Eli ni nani kwanza?
Si umemsema wewe kwamba ni wa jina
Mimi sijasema kwamba Eli anatambulishwa na simjui huyo Eli. Mimi nimesema mimi nimepata ushauri kwa rafiki zangu kutoka Kinshasa. Jina langu la Ali nilibadilishe, msimu ujao nitumie Eli. Umeelewa? Nitumie Eli.
Ally Kamwe.
Maana yake wameniambia kuna nyota, kuna baraka na kuna fedha ukitumia jina la Eli. Kwa hiyo akaniambia mwakani uitwe Ally Kamwe. Kwa sasa nasubiri taratibu. Juzi Jumatatu nilienda kuongea na baadhi ya wanasheria, nimepangiwa tarehe, nitawaambia ndugu zangu waandishi wa habari ambao tutakwenda na nyie mahakamani, niende nikasaini cheti pale, nishashirikisha wazazi wangu na wanataka hela, kwa nimwambia mwakani nitaitwa Ally Kamwe.
Kamwe.
Si watanii, nitabadilisha jina, nitaitwa Ally Kamwe.
Uko serious? Semaji, moja
Ila moja mchezo.
ya mchezaji ambao alitajwa sana na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba atatua kwenu ni Jonathan Sowah, ambaye pia alikuwa akizungumza vizuri na Engineer Hersi Said, lakini taarifa hapo jana zimetoka upande wa pili wamemaliza kazi naye. Tuzungumzie hilo, hamna mpango tena na Jonathan Sowah?
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote, hiyo ni kazi ya makocha na viongozi. Wao ndo wanajua nani anakuja nani haji. Kwa hiyo mimi napewa tu taarifa, nenda kamtambulishe huyu. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hilo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi. Baba yake mzazi. Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah, kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi. Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto amekuwa, amekwenda kujitegemea.
Familia mnabariki.
Ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ally Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende.
Baba mdogo
Na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe tunamjua. Tumemjua, tunamjua. Wamlipe hela yake mapema, bonus zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah hasus, Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo deal ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma kakumpongeza bwana, tule ubwabwa kidogo hapa, tumtakia la heri aende.
mnabariki.
Kingine lakini hapa tuzungumzie, watu wengi wanasubiri kushuhudia kocha anatambulishwa lini kwanza?
Kocha wa Yanga kama sio leo ni kesho, na yeye hizi siku mbili tutakuwa tumeshamtambulisha kocha wa Yanga. Sasa hivi mimi sina siri, mmenigundua eh? Nawaambia kila kitu.
Alafu kama umekaa kunaambia kwamba tayari uko nchini.
Sasa na wachezaji yupo nchini kumtambulisha. Sasa kama sio leo kesho, sababu tayari ameshamaliza taratibu zake zote za timu, tumeshajua pre-season tunakwenda wapi, kila kitu, tunaanza lini kambi. Kwa hiyo tunamtambulisha sasa tukiwa tumeshafunga usajili. Nimeona taarifa, kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri CHAN. Wanasubiri CHAN imalizike ndio wafunge usajili. Kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, ikitokea kuna mchezaji mzuri kaonekana CHAN watamsajili.
Wanapisha jambo la taifa.
Na sisi tuwaambie Sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri CHAN, sisi tutachukua mchezaji kwao.
Wao ukichukua mchezaji nyie kwao.
Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri CHAN, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua, kama ambavyo msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao.
Msimu huu Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa. Na balaa unajua ni plural, sio unajua balaa ni plural, sio kitu kimoja. Balaa ni vingi.
Ipo.
Mdogo wangu mimi nikwambie, kama mnafikiri utambulisho wa Moussa Balla Conte umeumiza watu, nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Wakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanae wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Umemchanganya mpaka mzee wako.
Nawaambia mimi hivi karibuni, kuweni tu na subra. Mungu awajalie uhai, muwe na afya njema. Kuna pigo tunakwenda kupiga, pigo la kihistoria ambalo mzazi anaweza kuamka asubuhi akamsalimia mwanae, shikamoo baba, kwa kuchanganyikiwa. Vuteni subra, yaani vuteni subra, nawaambia.
Mzee Kamwe anakuja kukusalimia wewe.
Ipo clip ya rais wa Yanga Engineer Hersi anasema kwamba yeye kinachoendelea kwenye usajili wala hakifahamu, anakiona.
Hajui. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu yeye hafanyi hayo mambo, mnamsingizia tu rais wetu.
Nani anayefanya?
Wako watu wako watu, wako watu. Injinia kama vile akija ofisini, basi upige picha basi. Engineer naye yaani nikimtetea siwezi kumtetea sana. Bwana anafanya yeye, amedanganya. Maana nikitaka kumtetea anadanganya.
Umeshindwa kugandisha.
Engineer ndo mastermind. Yaani ndo mtaalamu. Hata hilo pigo kubwa yeye ndo mastermind.
Kalichelesha. Kwa hiyo
Unajua uzuri ni kwamba ushaangalia katuni ya Tom na Jerry. Unajua Tom atachokozwa, Tom ataenda, Tom atakuja kumpiga Jerry. Ndio kinachotokea sasa hizi. Sasa hizi ni muda wa Jerry kutamba. Unamwona kama anaposti na makala na kwenda hivi anaandika wewe sijui nani, sijui nani, sijui yupo, sijui na nini, hawawezi. Tom anaangalia hivi. Anakuja na mshindo wake huu. Siku hiyo nyie wote mtanitafuta nyie. Wote na nyie mnawakilisha wote mtanitafuta nyie siku hiyo na mtanipata mahakamani nikiwa na hapa.
asante.
Siku hiyo wote mtanitafuta, mtanikosa, nitaambia njooni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenda kuapa sasa rasmi.
Kuitwa Ally Kamwe.
Jina langu nani?
Elika.
Eli nani?
Ally Kamwe.
Asanteni sana.
Asante.